Serikali imeimarisha ushirikiano na viongozi wa kidini ili kukabiliana na uasi wa kidini, huku ikisisitiza kuwa lengo kuu ni kulinda maisha ya wananchi na kudumisha amani, si kuingilia uhuru wa ibada. Akizungumza katika eneo la Habaswein, kaunti ya Wajir, wakati wa sherehe ya shukrani iliyoandaliwa na kamishna wa tume ya SRC Mohamed Adan, katibu wa idara ya uratibu wa serikali ya kitaifa Ahmed Absilan alisema kuwa juhudi za serikali zinalenga kuzuia maafa yanayoweza kusababishwa na uasi wa kidini.
يجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم.
Waziri, sasa tunakwenda kupata entertainment kidogo.
Religious extremism must be handled. We cannot allow many lives to be lost through that process of religious extremism. The government has no any intention of regulating any religious bodies. No. We are only strengthening the process of self-regulation so that we don't have this careless process of losing many lives. And I want to request the religious leaders to support the process.